Moja ya vitu vya kufurahia ni ujio wa Harmonize kutoka Tanzania, Konde Boy. Harmonize ni kijana kutoka nchini Tanzania ambaye amefika tarehe ya 7 mwezi wa 3 2020, siku ya Jumamosi, siku hii ya leo ambayo tumemsubiri sana kwenye uwanja wa Taifa Melchior Ndadaye hapa jijini Bujumbura. Tumempokea sana kwa shangwe na vigelegele, ambao alikuwa na washabiki wengi sana kabisa, ambayo imekuwa ngumu hata kushika videos. Amisso Online TV ni online TV ambayo tuko Facebook, Twitter and YouTube. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube yetu ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata habari zetu kutoka nchini Burundi na kuhusikana na mambo yote, kuhusikana maendeleo, miziki kwenda mbele. Ujio wa Harmonize kabisa umepokelewa sana na watu wengi hapa nchini Bujumbura, ambapo kabisa ukitizama ilikuwa ni shangwe na vigeregere. Kuna vijana kabisa walikuwa wamejiandaa vizuri sana kabisa kumpokea, ambapo kabisa inaonekana walikuwa na mapenzi naye sana sana sana, tena makubwa kabisa, ambapo inasubiriwa hapo kesho atadumbuiza kabisa, atakuwa na show yake. Alivyozungumza na waandishi wa habari, Harmonize ametuambia kuwa hii ni mara yake ya pili anakuja nchini Burundi na anasikia furaha sana kuona kabisa anapokelewa vizuri sana vilivyo, ambapo na yeye mwenyewe anahakikishia Warundi kuwa ataperform vilivyo sana. Harmonize aishukuru sana Warundi kwa upendo wao, na pia aliulizwa kuna maswali ambayo mawili matatu alijibu sana ujio wake hapa Burundi inakuweje mpaka inakuweje kama itakuwa ni rahisi kwake kutoa na wasanii wa hapa nchini Burundi. Iligusiwa pia mambo ya kutoka WCB, ambapo yeye anazungumza yeye ni amani tu na hachukii mtu, hana chuki na mtu kabisa, na amezungumzia pia kwenye album yake ambayo itatoka tarehe 14, ambayo amesema kitu muhimu sana ni kuwashukuru wakina mama. Unajua tarehe 8 hapo kesho ni siku ya wakina mama duniani, na ndio maana kwenye albamu yake kuna nyimbo Mama. Pia kwenye kumpokea Harmonize kuna msanii pia Sat-B wa Burundi ambaye alikuwa pale, alikuwa amemsubiri, ambapo mambo yalikuwa ni shwari kabisa. Sat-B alikuwa ametokelezea shwari kabisa, alikuwa amependeza, ambapo kabisa inaonekana show ya kesho itakuwa ni moto kabisa. Show imesubiriwa kwa hamu. Harmonize amefikia moja kati ya hoteli za hapa jijini Bujumbura, Roca Golf Hotel, ambayo aliandaliwa na management ya hapa Burundi SSentreprise, ambapo wamempokea kabisa. Ukiona walikuwa wamemwandalia sehemu nzuri, ukiona kabisa ni vitu ambavyo vinaonekana ni upendo mkubwa sana jinsi alivyopokelewa, na ulinzi wake kabisa ulikuwa ni imara tosha. Harmonize tunamkaribisha nchini Burundi na tunamtakia show njema katika jiji la Bujumbura. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya Facebook, YouTube na Twitter, tuko pamoja sana. Ni
To see my fan and to see everybody is happy. Nimefika Burundi like 4 years ago.
Yeah.
So nimeona Burundi mazingira, the airports, na kila kitu kimebadilika. So I just feel good, man, and I'm proud of Burundi government and everybody. Yeah, man. Tuna move.
Yo, mashabiki zako wengi wanakuzoea katika nyimbo kuanzia miaka ile, nyimbo ambazo uko ndani ya WCB. Tanzania umerelease albamu yako.
Big break, man.
Unahisi
No, albamu haijatoka bado.
unakaribia kurelease albamu yako. Unahisi ni burudani gani ambayo utawapa?
Najua
Na tunavyosikia kwamba huruhusi kupiga ngoma ambazo umetoa ndani ya WCB.
Nani akwambia?
Maneno ya mitandao.
No, usisikize maneno ya mitandao.
Alright.
Harmonize, Albamu yako.
Sawa.
Artist. I don't have any problem with WCB. WCB is my family. I respect.
Yeah.
I just respect everybody.
Yes.
Harmonize, Harmonize, heshima kwa hilo, heshima, heshima, heshima.